Watangazaji wa mpira Tanzania ni wengi sana ambao wanatoka kwenye kampuni ya Azam Media. Wako wengi sana wanaofanya vizuri, na hawa kutazama mpira wa Tanzania especially ligi kuu Tanzania bara bila kusikia sauti za hawa viumbe inakuwa ni ngumu sana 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 sana. Laxy TV leo tumekutana na Pascal Kabombe, mmoja wa watangazaji wanaofanya vizuri sana almaarufu Under 20. Tunazungumza naye mengi sana kwenye kile ambacho anacho, kati ya yale mengi na machache nitakayomuuliza. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha Nite Diego. Hii ni Laxy TV, subscribe. Nyuma ya kamera ni Inos Town. Huyu hapa, tuongee naye. Brother, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mzima?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanakwenda, niko kwenye michuano yangu sasa huko.
Pascal Kabombe, under 20, under 20, why under 20?
Under 20 ni kwa sababu mara baada ya kusimama kwa muda kufanyika michuano ya iliyokuwa inaitwa Uhai Cup miaka ya nyuma, tangu inaanza 2008 mpaka ikaja kusimama ilikuwa inaitwa Uhai Cup. Ilivyorejeshwa sasa na Azam TV, michuano hii ya under 20 inakuwa ni ya vilabu vyote, sio vile ambavyo viko karibu tu na Dar es Salaam. Basi kuanzia hapo under 20 ikawa inaonyeshwa kwenye Azam TV. Kwa mtangazaji wa mwanzo kutangaza hiyo michezo nikawa mimi, yani nilipangwa tu bana Kabombe, yani unajua ile bana mnapangiwa Ngoda, mshike mshike, Mpenja viwanjani, yani kipindi kinawekwa mbele. Kwa hiyo mimi kwenye ile roster ile kama imeandikwa Kabombe under 20. Ilikuwa imeandikwa Pascal under 20. Kwa hiyo kwamba ile Kabombe ikawa imepotea, ikawa kama vile ndo ubini. Basi ndo ikaanzia pale under 20, under 20. Sasa under 20 ikawa inajirudia, ndo ikaja ile under 20 wa kudumu, kwa sababu kila mwaka mimi niko under 20, under 20 mpaka mwaka huu pia nipo tena kwenye under 20 ya.
Michuano ya under 20 inaendelea hivi. Klabu yako ipi ambayo ni favorite sana na hii kwenye michuano hii inaenda kuwa bingwa?
Kwa mwaka huu sijaziona zote bado, lakini kwa michezo ambayo nimeshaiona mpaka sasa hivi, michezo kama miwili hivi, Tanzania Prisons nimeonekana wanacheza mpira. Pengine labda kwa sababu akina Ismail wale wanaofundisha hiyo timu, Ismail Ado tunamkumbuka alikuwa ni midfield mzuri sana kwenye timu hiyo. Yes, Misango Magai, makocha wa Tanzania Prisons wa safari hii wote walikuwa ni midfield wakazi, wanacheza wao. Kwa hiyo pengine ndio maana tunaona mpira unatambazwa chini, kwa sababu makocha na wenyewe walikuwa ni watu wa kucheza mpira. Kwa hiyo nategemea pengine tutaona mambo mazuri kutoka kwa michezo hii miwili tu ambayo nimeona. Bado sijaona Simba, sijaona Azam, sijaona Yanga, sijaona mabingwa watetezi Mtibwa Sugar ambao wamepiga hat-trick, wamechukua back to back miaka mitatu mfululizo na ili kombe wanalo wao. Kwa hiyo bado hatujaona, na Mtibwa miaka yote wamekuwa hivyo. Yaani unawapenda wanachukua kombe, huwapendi wanachukua kombe. Kwa hiyo nataka tuone mwaka huu, kwa sababu tunaona wengi wameshaondoka, kina Sultani amepandishwa kikosi cha wakubwa, nimemwona Mkele Joseph naye anacheza Mtibwa kule kwa wakubwa, Masenga anacheza namba 5 kule kwenye kikosi cha wakubwa, wengi wameondoka. Kwa hiyo tunataka tuone kizazi kipya kingine tena cha Mtibwa. Hao naowataja ni wale ambao waliachwa na kina Jobu, Kibabage, Dogo Kibwana yule Shomari, unaona wakaja hawa na wenyewe wamepandishwa. Kwa hiyo tunataka tuone wengine, maana Mtibwa kutoa wachezaji imekuwa ni jambo la kawaida kuwapandisha na kuchukuliwa na vilabu mbalimbali. Kwa hiyo tunasubiria Mtibwa wa mwaka huu ndio favorite wa nchi nzima. Yaani nchi nzima inasubiri kumuona Mtibwa Sugar.
Pascal, ukiwa kwenye microphone unatangaza mechi, kuna wakati ambapo anapigwa matukio ya slow motion labda, au wachezaji wanapata water break, au kuna tukio lolote linaendelea, hata hiyo mechi yenyewe kuna rekodi fulani huwa unazitoaga pale, mchagizo mdogo mdogo. Tupe siri ya lile, huwa unakaa na notes zako chini umesha copy au ndio legendary kwenye mpira muda mrefu?
Kuna mawili, kama ni kuhusiana na mchezo wenyewe na hizo timu, inaweza kuwa kwa kiasi kikubwa labda niliandaa, kwa sababu lazima ujiandae unapokwenda kwenye mchezo, lakini pia kuwepo kwenye game kwa muda mrefu na yenyewe pia imechangia, kwa sababu mimi nimeanza kuingia uwanjani mwaka 1991. Kwa hiyo kuna waandishi wengi sana, wengi sana, kwa karibu 90% na wao wameanza uandishi, lakini mimi nimeanza kwenda uwanjani. Kwa by time wenyewe wanaanza kuwa waandishi, kuna miaka mingi nyuma mimi nilikuwa tayari naenda uwanjani. Kwa hiyo mimi nilivyoingia nakuwa na wazidi hicho kitu. Yes, kwa sababu wengi wametoka chuo ndo wameingia kwenye uandishi, anaanza kujifunza mambo ya michezo na nini na nini. Sasa mimi nimeingia tayari ni mtu wa michezo, kwa sababu mimi nimeanza kuwa ball boy mwaka 91, 92 timu ya taifa B. Wengi hawajui kama zamani timu ya taifa zilikuwa mbili. Kuna A ilikuwa inaitwa Kilimanjaro na kuna B inaitwa Kakakuona. Sasa Kakakuona kwenye michuano ya challenge ya mwaka 92 walikuwa kituo cha Arusha. Yes, mimi nilikuwa ball boy ile michuano. Yaani mwaka 92 mimi niko pale. Kama sijapangwa kuokota mpira nimepangwa kubadilisha kibao cha magoli. Sasa fikiria wachezaji nilikuwa naona kipindi hicho akina Jim More, Akina Seklojo Chambua, akina Salum Kabunda Ninja, akina Joseph Katuba, akina Alisa Mwalupindu, akina Masatu, akina Lunyamila, akina Masha, mimi nawaona yani uwanjani iko pale, mimi nampa mpira ya arushe. Kwa nawajua sijui Deo Mkuki, wote nawafahamu. Kwa kuwaona kwa ukaribu wa kumsalimia na kuitikia. Unaona? Kwa hiyo wakati natangaza mpira nikisema huyu mchezaji anacheza kama fulani kwa sababu huyo mtu mimi nilimuona. Yani nikwambia anacheza kama Madaraka, ufuadi kama Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio, ni kwa sababu Madaraka mwenyewe mimi nimemuona anacheza. Japo ameanza kucheza miaka ya 80 huko, lakini miaka ya 90 pia na mimi kuja nikimuona. Kwa hiyo nikimuona mtu anasema kama Saidi Mwamba Kizota, kwa sababu Kizota mwenyewe nimemuona akicheza pia. Akida Makunda nimemuona, Saidi Maulidi na wengine pia walikuja kumuona, maana Saidi amecheza mpaka miaka 2000 na kwa wote wengi nimewaona. Kwa hiyo kwenda mpirani ni kuwa mdogo sana, kwa sababu mimi nimeanza kwenda mpirani sijaanza shule. Unajua mimi darasa la kwanza nimeanza 93. Ndio nimeanza darasa la kwanza. Uwanjani nimeanza 91. Kwa mimi naanza shule na miaka miwili.
Pascal, ngoja ngoja. 93 darasa la kwanza. Before hapo ulikuwa 91 umeanza kwenda uwanjani. Kwa hiyo ulikuwa umeanza kwenda uwanjani ukiwa na miaka 4, 5. Unaokotaje mpira?
Hapana, zamani ulikuwa unaanza mkubwa kwa sababu mimi unaona kimo changu nilivyo mfupi. Kwa mkono ulikuwa ufiki. Kwa nilienda 91, nilienda kuanza shule ya msingi. Maana zamani mnakuja mnaweka mstari, mnaweka mkono iliyopita huku kushoto, ambayo haijapita mnakaa kulia hivyo. Kwa nikaenda 91 nikaambiwa mdogo. Zamani ulikuwa uulizi umezaliwa lini? Mkono hujafika kwenye sikio kushoto. Kwa 91 wakanigomea, nikaenda mwaka 92 wakanigomea, 93 ndo nikakubaliwa kuanza shule. Sio kama siku hizi kidogo vijana siku hizi kidogo mchekea bwana. Si zamani ilikuwa utaratibu unaua na siku unaanza shule unaapa. Siku hizi watu hawapi bwana. Zamani shule ya msingi ukianza unaapa. Unaona zile zilikuwa zinaitwa ahadi za mwanatano. Baadaye zikahamia zikawa za CCM. Lazima utaje kwamba binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Lazima uape. Yaani mkono mmoja uko juu mwingine umeweka kifuani unaapa. Mimi nimeapa wakati naanza shule ya msingi. Siku hizi nilichelewa kuanza kwa sababu ya kimo, si kwa sababu ya umri. Ya, kwa sababu wakati naanza ile 93 nilikuwa nishafikisha karibu miaka 8, karibu 8 na kwenda 9.
Msimu huu tumalizie na hilo. Msimu huu Yanga bingwa unbeaten. Simba amekosa, alitawala misimu minne. Msimu unaofuata tujue nani anakwenda kuwa bingwa. Uliona Yanga kumaliza unbeaten kwa ufupi sana.
Kwanza kuna rekodi ziko mbili hapo, lakini zote zilishawahi kutendeka. Simba kuchukua miaka 4 sio story, kwa sababu Simba alishaichukua miaka 5 mfululizo. Lakini mtu wa kwanza kuchukua miaka 5 alikuwa Yanga. Yaani ligi ilivyoanza mwaka 65, Yanga kwa mara ya kwanza walichukua mwaka 68. Yaani baada ya Simba kuchukua 65 na 66, Cosmopolitan wakachukua 67, Yanga akachukua kwa mara ya kwanza 68. Alipochukua kwa mara ya kwanza hakuachia ubingwa kwa miaka 5 mfululizo. Akachukua 68, 69, 70, 71 na 72. Kabla 73 kuchukuliwa na Mseto ya Morogoro. Wengi hawawezi kufahamu hiyo timu. Ndio nakupa, kulikuwa na timu inaitwa Mseto, ndio ilichukua timu ya kwanza ya nje ya Dar es Salaam kuchukua kombe, ilikuwa inaitwa Mseto ya Morogoro. Hiyo ilikuwa 73. 74 Simba alipokuja kuchukua na wenyewe akachukua mara 5. Kwa hiyo ile mara 4 ya Simba haijafikia rekodi ya nyuma ya Simba na Yanga kuchukua kwa miaka mingi mfululizo. Unbeaten, yes, Simba ameshaichukua, Azam pia ameshachukua. Kwa hiyo hazikuwa ni rekodi mpya kwenye ligi yetu, isipokuwa ni rekodi zilizofikiwa kwenye ligi, lakini Yanga walistahili.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Huyo ni Pascal Kabombe, mmoja wa watangazaji wanaofanya vizuri sana tangia alipoanza kutumikia mpira miaka hiyo mpaka sasa hivi ambapo sisi tunaokua na wengine ambao wanazidi kuja kwenye tasnia wanamtazama. Laxy TV tumepiga naye story 1 2 3 4 5 nyingi, umeenjoy. Hussein Mchomvu, Diego nyuma kamera Inos Town. Usiache kufuatilia Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele wewe.
Majirani!